Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema, amara Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bihaddi shifari, ameamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam watu wanoe visu vyao kabla ya kuwachinja wanyama, watu wavinoe visu vyao wahakikishe vina makali. Wa antuwarra anil bahaim, na watu wasiwaonyeshe wanyama wakati wanaponoa vile visu vyao. Ndugu zangu katika imani, dini ya Kiislamu ni dini ambayo inajali maslahi ya wanadamu na viumbe wengine. Unapotaka kumchinja mnyama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameamrisha uhakikishe ya kwamba kisu chako kina makali ili usimchinje mnyama katika udhalili. Lakini pia unapotaka kukinoa kisu chako, basi usikinoe mbele yake, kwani mnyama ana macho na anaona na anajua unachomfanyia. Pamoja na kwamba ni haki yake kuchinjwa, lakini usimdhalilishe. Noa kisu chako pembeni kiwe na makali, halafu uje umchinje kwa njia ambayo ni nyepesi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie huruma baina yetu sisi na baina ya viumbe wengine. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.